Naitwa Mathias Canal, ni mwanzilishi na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya habari ya WazoHuru Media yenye maskani yake Swaswa Mnarani, jijini Dodoma. Nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza sana Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, lakini vile vile kuwapongeza kwa dhati kabisa Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA kwa kushirikiana kwa pamoja na kuamua kuanzisha tuzo ya Samia Kalamu Award ambayo pengine imekuwa chachu kwa waandishi wa habari, ambao lengo lake na madhumuni yake makuu kabisa kwanza ni kuwafanya waandishi wa habari kuchakata habari kwa weledi na kwa ubobezi wa hali ya juu kwa kina, na habari ambazo zenye mashiko kwa kiasi kikubwa kabisa, na kuzifikisha kwa walaji ambao ni wananchi na Watanzania na pengine hata nje ya Tanzania kwa ujumla wake. Sasa lengo hilo na mahususi hayo, mtazamo huo ambao umeletwa na TCRA na TAMWA kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania, kwanza umetumia jina lenye mamlaka makubwa kabisa, Samia Kalamu Award, na kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali jina lake kutumika kwenye tuzo hizi. Kwa maana hiyo tu amefanya tuzo hizi ziwe kubwa, ameongeza chachu na uimara wa tuzo hizi na ameiunga mkono kwa karibu TAMWA pamoja na TCRA. Waandishi wa habari nchini Tanzania, ambao mimi ni mdau wake kwa sababu pia ni mwandishi wa habari, tutapata fursa ya kuonelea kushiriki katika tuzo hizi, lakini kwa namna moja ama nyingine zitakuwa chachu na mwarobaini pengine na tija kwa waandishi wa habari kuona umuhimu wa kuchakata habari zenye ujumbe na maudhui ya ukweli na weledi na haki kwa watu ambao wanategemea kuwalisha habari hizo. Sasa TAMWA amekuja na jambo hili kwa kushirikiana na TCRA kwa makusudi makubwa. Moja ni kuwafanya waandishi wa habari kuona umuhimu wa namna ya kuchakata habari kwa kina, lakini pili, habari zenye weledi, ukweli na mtazamo chanya katika jamii, lakini tatu, namna ambavyo wameisaidia serikali kufikisha ujumbe, pengine maendeleo yanayofanywa na serikali za awamu zote, na kwa sasa kwa sababu ni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kuonyesha namna ambavyo kazi kubwa zimefanywa. Wakati mwingine pamoja na kwamba maudhui makubwa ya kihabari ni kukosoa, kuonya, kuelimisha na kuburudisha jamii, lakini pale inapobidi, panapopaswa kuonyesha uwajibikaji wa serikali, weledi wa serikali, kazi kubwa na nzuri zilizofanywa na serikali, basi ni vizuri waandishi wa habari kutumia fursa hiyo kuonyesha weledi wa kazi zinazofanywa na serikali. Na Samia Kalamu Award itakuwa ni chachu, na pengine tunaisihi sana TAMWA na TCRA kulifanya jambo hili kuwa na mwendelezo wa mara kwa mara, kila mwaka kufanyika Samia Kalamu Award ili kuongeza ufanisi kwa waandishi wa habari nchini Tanzania, na pengine ikiwezekana basi iwe ni tuzo ambayo inakwenda mbele zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ili kuongeza wigo na weledi wa kihabari. Asanteni sana, hongereni sana TAMWA, hongereni sana TCRA kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.